Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Mwanza zimekata mawasiliano ya barabara inayounganisha mtaa wa Mahina Kati na Kagomu kata ya Mahina jijini humo. Kutokana na kukatika kwa barabara hiyo, wananchi wamejitengenezea njia mbadala inayochepuka kupitia eneo hilo, na kutokana na udongo wa eneo hilo kuwa tifutifu, wamelazimika kupanga mawe kwenye maeneo korofi. Mwananchi Digital imefika na kushuhudia uchakavu wa maeneo mbalimbali ya barabara hiyo, huku magari yakipita kwa tabu katika baadhi ya maeneo kutokana na kuchimbika kwa barabara hiyo. Wananchi na watumiaji wa barabara hiyo wamekuwa na mapokeo tofauti kuhusiana na changamoto hiyo, huku hofu zaidi ikiwa kwa watoto wanaosoma shule za msingi za maeneo mbalimbali ya kata hiyo.
Gaudens Nicolaus Kamila ni mkazi wa Mwanza Mahina. Ukiangalia jinsi barabara hii ilivyo, yani inatupa changamoto. Tukiangalia hata tunapoenda kwenye uchaguzi ni changamoto kubwa sana. Mimi ningeomba kama ingewezekana, angalau Makonda akatembelea hata hizi barabara akaona kwamba kuna changamoto gani unazipata watu wa Mahina. Barabara hazipitiki, mvua ikinyesha inakuwa ni shida. Juzi tu mvua imenyesha nyingi, gari imedondoka hapo, inajua kwamba barabara inapita, kumbe maji yamejaa, gari kadondoka chini. Hususa mvua inaponyesha kubwa, gari zinakwama, tunaweza tukakaa zaidi ya masaa 3, na maana shughuli tena zinafanyaje? Zinapungua, hatuwezi tukafanya kazi kwa uhuru. Unakuta inafika hatua hata haisi mvua inaponyesha wanasema ukienda kwa ile barabara huwezi kupita. Mvua ikinyesha tu ni bora tu tukae tusifanye kazi. Tayari hiyo ni athari ya uchumi kwa vijana ambao wanafanya kazi, hususan si madereva.
Kwa kweli barabara yani mpaka tumechoka jamani, watuonee huruma, barabara ni mbovu. Mtu unaenda mjini tu, lakini utasema sijui unaenda wapi. Barabara zimemong'onyoka, unapanda kwenye gari mpaka mtu ukishuka hapo mwili wote unauma. Yaani barabara siku zote huku ni mbovu, muda mrefu, na miaka. Wanaahidi lakini hawatengenezi. Unatoka hapa mpaka kwenda mjini unaweza mpaka hata saa, unatoka asubuhi labda unaweza ukafika hata saa 3. Barabara mbovu mbovu mbovu. Na ni siku nyingi huku watu hawa, yani hawatujali watu wa Mahina jamani.
Barabara ziweze kupitika.
Hatu zinaweza kuwa waje watutengenezee basi hata wakuangua basi. Sio hii tu, hata ile ya kuenda hivi national ndio kabisa, yani ile ndio mongo mongo hiyo ya Obama huko mbovu, yani haipitiki. Ukipanda boda shida, ukipanda bajaji shida, mnataka kuanguka manjiani. Ikiwa hiyo mvua ndo hatari, watoto wanasoma wanaenda shuleni, yani unakaa una mawazo. Hiyo ya machinjioni huko nayo kila yani sehemu zote. Hii Mahina ina njia nne, lakini njia zote mbovu, hamna hata ya afadhali.
Tazari Kahungia ni mkazi wa Mahina, ni dereva wa usafirishaji, natumia barabara ya Mahina Kati, lakini barabara ni mbovu sana, ni mbovu sana kabisa, yaani mpaka vipuri vinasababisha kuharibika kwa kiwango kikubwa sana. Springi unanunua 55,000, ukifunga tripu moja, ukija Mahina Kati, hata ungetembea mwendo wa pole inavunjika. Siku mbili unafunga inavunjika. Ndio sababu kuna wakati tunaamua kwamba tupaki gari kwa sababu huduma ya Mahina Kati ni hatarishi. Tumeshajaribu kuandamana angalau kuweka mgomo wa mgomo bubu, lakini hamna kinachoendelea mpaka hivi sasa. Sehemu nyingine kote wanatengenezewa barabara kasoro Mahina Kati. Hatujajua kuna nini kati ya sisi watumiaji barabara hii au baina sisi, kati ya sisi na serikali.
Baada ya kutoka jiji nimekaa muda mdogo, barabara ikakatika. Ilivyokatika gari kadumbukia kwenye shimo. Ndipo wananchi tunajiuliza hapa kulikoni? Kata ya Mahina kuna shida gani? Tumetoa taarifa kwa viongozi mbalimbali, lakini swala letu halisikilizwi. Kama mnavyoona sasa hivi imekatika haisi za Bugando, za Bugalika ambazo sasa hivi ndio zilikuwa zinatusaidia kidogo, na zenyewe bado wanalalamika. Hata hii eneo ambalo umeliona kidogo haisi zinapita, hii ni juhudi ya wale wamiliki wa haisi na madereva walioamua kuja kutengeneza angalau waweze kupitisha gari zao. Maoni yetu juu ya hili linaloendelea, serikali iwe inachukua jukumu kabla haijatokea shida kubwa. Mfano hili kabla ili huu mmomonyoko haujawa mkubwa, tuitoa taarifa mapema kwamba kuna hali ya barabara kukatika. Hii ilikuwa ya juzi mpaka mchina anadumbukia kwenye shimo, ilikuwa juzi tu.
Kulikuwa na mmomonyoko mdogo mdogo unaendelea mpaka imefika hatua imepasuka lote. Kwa serikali iwe inachukua jukumu tahadhari kabla hajatokea madhara makubwa kama iliyotokea sasa hivi.
Mvua
Ndio.
tunazifahamu zikiwemo za kata ya Mahina, sio kata ya Mahina tu, maeneo yote tumezifahamu na tumeshafanya tathmini.
Ndio.
Tunachosubiri sasa ni upatikanaji wa fedha. Tumeziombea na kuna juhudi kubwa tu serikali inafanya kuhakikisha kwamba miundombinu hiyo iliyoathiriwa na mvua inarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini ni zoezi ambalo pia linahitaji fedha nyingi, lakini serikali inalifanyia kazi.
Ndio.
Hiyo ikiwemo pamoja na hiyo barabara unayosema tunaita hiyo ya Igeregere Mahina Kati.
Ndio.
Na hata jana Mheshimiwa diwani alikuja ofisini kwangu pale, naye akawa anaripoti hiyo kwamba kuna sehemu imekatika,
Ndio.
na pia nitafika tena mimi kuja kuangalia kama ule uharibifu uliokuwepo awali ni kwamba umeongezeka au ni ule ule, ili kazi hizo basi fedha itakapopatikana hizo barabara ziweze kurudishiwa. Ina Mahina Kati kuja huku mpaka Nile Beach, lakini kwenda kule kwenda mpaka Mkuyuni ipo kwenye mpango wa kutengenezwa kwa kiwango cha lami, lakini mpango huo haujakamilika. Utakapokamilika tutapata taarifa kwa maandishi, tunaweza tukaliongelea hilo officially, lakini kwa sasa libaki hivyo hivyo kwamba ndio liko kwenye mpango, lakini na sisi mpaka tupate maelekezo ya maandishi.
Pengine sasa, injinia, kwa hiki kipindi ambacho barabara inaonekana kuwa imeharibika, tunaona miongoni mwa watu wanaopata changamoto kubwa ni watoto, hasa watoto wadogo wanaoenda shuleni. Mna mpango gani sasa wa kufanya jitihada za ziada kwa maana ya dharura kusaidia kwamba kuwe na connection na watoto waweze kupata mazingira rafiki ya kwenda shule?
Yaani ambacho naweza kusema kwa sasa bado hatujapata fedha za dharura, tumeziomba. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunaweza tukapata katabu kidogo, tuvumiliane. Serikali inaenda kwa bajeti na ni kwa hiyo pale ambapo fedha tutaambiwa tumepata fedha za dharura, tutaingia barabarani haraka sana. Kwa sasa bado hatujazipata.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.